Wanajadili.
Kwa dakika sumni atea, kwa dakika sumni hizo taarifa kwamba kuna baadhi ya walimu wakuu ambao wamekataliwa kwa hizo shule walizopelekwa.
That is wrong.
Wazazi ati wameandamana, wataki kuwapokea. Baadhi ya walimu wanacheza chini, hawawapokei, hawawapi ile support ambayo inahitajika, mpaka board ya shule inawakataa.
Lakini kuna utaratibu, maanake hawa walimu wameajiriwa na TSC, and I think the most honorable thing ya kufanya, if mna malalamishi, kuna TSC, mwende mseme ni kwa nini mnalalamika, why is it that you have reservation kwa huyo mwalimu mkuu, unless ni mwalimu ambaye ana discipline cases, ana issues mbalimbali.
Ndio ameletwa tu, ndio kuletwa, ameletwa tu.
Na watafanya kazi wapi?
It's frustrating, eh? It's wrong.
Mnawakataa, watafanya kazi wapi?
It's wrong.
Maanake hawa wameajiriwa na TSC, and if you have any complaint against any head teacher, there's TSC, kuna procedure. I believe if you petition TSC inaweza ikasikiza.
Si vizuri.
Sijajua sana utaratibu, lakini mi nafikiria kwamba kama kuna board of management wanaweza wakaappeal kwa TSC wakasema ndio mmetupatia huu mwalimu, but we have these reservations, kindly tunaomba hivyo. Lakini mambo ati mwalimu mkuu anakuja mnamfurusha na
Mnamkataa, mnaandamana na matawi.
No.
Kumbuka, wacha niwaambie wazazi, kumbuka watoto wenu wanasoma kwa hizo shule. Mnapoanza kumfurusha yule mwalimu mkuu, mnatarajia hawa watoto watamheshimu? Mnatarajia kwamba watoto watatulia waseme hey, hii ndo adabu njema kwamba tumetulia, mwalimu mkuu alikuja na hatumtaki? No, you are also inciting the kids. You are inciting the kids, you're inciting pupils, mna incite hawa wanafunzi na si vizuri hata kidogo.